Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Salma by Salma. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya pili ni pale ambapo binti Sia alikuwa amemkumfuata mtaalamu Jan chumbani kwake alikuwa ameenda kulala, na alikuwa anaenda kumtuhumu kwamba alikuwa amemdoga. Akamuuliza, haya, kwa nini niwaze namna jinsi ulivyokuwa umenikumbatia jana? Usiku mzima sijalala na kuwaza wewe tu. Alafu naamka tu asubuhi na jina lako. We, una wazimu nini? Mimi na wewe alimkumbatia mwenzake jana. Ni wewe unajuta kumbukumbu eh? Si alivuta kumbukumbu na alikumbuka yeye ndiye alikuwa amemkumbatia jana. Haijalishi sasa kwa nini? Nikuwaze wewe tu, eh? Nini? Mbona unamung'unya maneno? Ongea nikusikie. Hebu nipishe. Sia alienda mlangoni na kumzuia Jan. Sitaki. Toka. Sitaki na siendi mahali. Upande wa pili Mama Jan na Mudathir walikuwa wanazungumza. Wako mlangoni. Sukuma mlango kwa nguvu. Alisema hivyo Mama Jan na Mudathir kama sukuma mlango kwa nguvu aliyofanya Sia amdondokee Jani mdomoni na kushuka naye hadi chini, lips zao zikiwa zimekutana. Jani, aliita Mama Jani kwa nguvu na kuanza kupiga kelele. Oh, Jani anambaka mtoto wa watu. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji kwenye sehemu ya pili. Na pamoja kujua nini kiliendelea ndani ya mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli Salma by Salma, ikimetungwa na Bibi Salma Rashid Ramadhan. Inasimuliwa nami Director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up, WhatsApp ni 0677062012. Karibu WhatsApp pale, tuma ujumbe wote ule, hello, hi, mambo. Ukituma ujumbe huo papo hapo utatumiwa link ya WhatsApp channel ya Simulizi Mix. Kama WhatsApp yako ina uwezo wa kufollow channel yoyote ile, basi utaweza kuipata channel ya Simulizi Mix na ukaweza kutufollow pale na ukaona unapata taarifa mbalimbali kutokea hapa Simulizi Mix. Na pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli Salma by Salma. Jani anabaka jamani, anabaka. We mama, nani anabaka? Akauliza Jani na kumtoa Sia juu yake. Hajanibaka, tumeanguka tu, alijibu Sia. Amekubaka, alizungumza mama Jani na kumkazia macho Sia. Amekubali, sawa. Sawa. Amenibaka. Jamani, Jani amenibaka. Alianza kupiga kelele Sia na kukaa chini. Ni nini lakini mbona mnanifanyia hivyo? Kuna nini? Alikuja Mr. Arjif pamoja na wengine waliokuwa wamesalia. Jani kabaka mtoto wa watu, muozeshe. He, kambaka nani? Mimi hapa. Si alinyosha mkono juu na kuinuka. Mr. Arjif alimtizama na kushangaa sana. Amekubaka? Mbona na nguo? Amenibaka na nguo hivyo hivyo. Alijibu Sia. Ndio kambaka na nguo. Mimi na Mudathiri tumeona kabisa. Mimi sijambaka bana. Mtu amekuja hapa anaongea maneno yake tusimuelewi. Mara tunadondoka tunabusiana tu yani hapa. Oh, busu langu jamani la kwanza. Jani amechukua busu langu la kwanza kwa kunibaka na hataki kunioa. Umwe mtoto wa watu wewe. Wewe mwanamke, embu kelele. Ndoa sio kitu cha mchezo eh. Umeamka na mausingizi yako unasema mwanangu eti kabaka mtu. Kwa hiyo kamfanyia mtoto watu kama sio kumbaka. Kwa nini ambusu? Jani, hebu toka nje. Alafu wewe nini? Nini? Si akamsogelea Jani na Mr. Arjifu alimvuta mwanae na kutoka naye nje. Hebu kaa mbali na kaka binti, naona kana tabia za Salma kabisa aka. Sijui nimetoka wapi na mabinti wa ajabu ajabu aise. We unataka kuoe? Ah, sitaki kuolewa mimi. Namchanganya tu. Na nimemkomesha leo. Alijibu Sia akiwa anachukua pochi yake na kuondoka. Upande mwingine wa simulizi, hajamtambua Salma wala huyo kipara. Hii inamaanisha Salma alienda mara moja tu na huyu muuaji alikuwa akimfuatilia nyuma. Ila Thomas nahisi kuna watu wawili ndani ya mwili mmoja. Kivipi? Unajua jana Salma alitulia kabisa baada ya kupata ajali. Leo ameamka akiwa tofauti kabisa. Kwanza nataka mganga. Mganga wa nini? Anasema Jan anamloga. Kwa nini amtaje tu pindi ambapo anakuwa anaamka? Hapa ninavyokuambia hata nyumbani hayupo na mswaki pia hajapiga. Sia aliita mama Jani na kumkimbilia mlangoni. Unaonaje ukaenda chumbani kwangu, ukaoga nikukupamba vizuri kabisa alafu uende kazini? Ha? Sijapiga hata mswaki nilipokuwa nimeamka. Vipi sinuki mdomo eh? Amna, twende ndani. Nye. Mnaenda wapi? Mnaenda kupanga mbinu gani tena? Akauliza Mr. Jeff. Ya wanawake hayakuhusu kabisa, alijibu mama Jani na kupanda ndani na Sia. Hivi binti kafuata nini hapa? Mbona niuliza mimi? Mimi sijui, nimemkuta tu chumbani kwangu na ananiambia vitu hata sivielewelewi. Huyu mama anasaidiana naye sana yani. Alijibu Jani. Wanasaidiana kabisa lakini bro Sia mzuri alafu Kama kakuelewa wewe umeonaje kwani? Simtaki na sitaki mwanamke wa kunielewa mimi. Hebu nyie harakisheni twende kazini huko. Auntie, hebu fanya haraka huko, muda umeenda. Tunamalizia, alijibu Belinda na walianza kutenga kitafunio mezani kwa ajili ya kifungua kinywa. Upande mwingine wa simulizi. Hapokei simu, alijibu Dr. Dida na kukata simu. Atakuwa kwa kina Jan, kwa nini nisiende huko? Hebu nenda maana au acha tu. Nadhani ni vyema kama atakaa karibu na Belinda. Sijui tumwache tu ila tumuombe asiharibu kitu. Ni kweli, alijibu Thomas ambaye ni robot na kuzungumza jambo jingine. Ila huyu jamaa niliongea naye leo kama kuna kitu anakifahamu lakini amekificha. Thomas, hebu nilete taarifa zinazoeleweka hapa. Sawa sawa, usijali. Kwanza naanza kumfuatilia huyu kipara hapa kwenye rekodi yote ya wahalifu alafu nitakupa jibu linaloeleweka, sawa? Sawa. Nadhani nitafuatia swala la Salma, kuna kitu ambacho hakipo sawa kuhusu kutoroka kwake siku ya harusi. Kumbuka msikilizaji alikuwa anachanganya kati ya huyu Sia ambaye mwanzoni kabisa tulimuona kama Suhaila na Salma ambaye yeye mpaka sasa bado yupo kwenye koma baada ya kwamba alikuwa amefanyiwa umafia siku ya harusi yake na hawa Belinda na mama yake. Sasa huyu ambaye ni Dr. Dida ambaye ndo mama mdogo, si mama mkubwa, alikwenda kumuokota Suhaila anayefanana kabisa na Salma akizani kwamba ndo Salma huyo aliyekuwa mtoto mdogo wake. Sia alishuka ndani ya gauni jeupe ambalo lilikuwa limemkaa vyema na lenye mpasuo mmoja mrefu uliofika juu kabisa ya sehemu yake ya mapaja huku akiwa na kipochi kidogo. Wow. Mudathili alikuwa ni wa kwanza kumuona na watu waligeuka kutizama hiyo wao ilikuwa ni ya nini. Kila aliyemtizama Sia alibaki akiwa anazidi kumtizama kwa namna alivyokuwa amenoga. Hello jamani, mimi sionekani? Aliuliza mama jana alikuwa anamtizama mwanae namna jinsi alivyokuwa amekodoa macho akimtizama Sia kweli kweli. Sia alita Muzafari na kumfuata. Kwa nini usipate kifungua kinywa kabla ya kuondoka tupo mezani hapa? Nilikuwa naenda kunawa mikono nije kula hata kama hamjanialika. Sinaga tabia kuacha chakula mezani. Mudathiri akacheka na mama yake akamkata jicho la nyamaze. Sorry. Samahani, alijibu Mudathiri na kufunga mdomo wake. Sia alienda kuketi pembeni tu ya Muzafari na Muzafari akamsogezea sahani. Thank you. Alichukua sausage mbili na kuweka kwenye sahani kisha akawa amechukua mayai mawili ya kuchemsha na baada hapo alimimina juisi pamoja na rojo ya maini. Kuna chapati Sia na tambi pia hapa. Tambi kidogo tu. Okay, ngoja basi nikusaidie kusave. Muzafari alimsaidia na kuweka. Hii inatosha. Okay, enjoy. Thanks. Wakati wote akiendelea, Jan alikuwa akiwatizama tu huku mkononi akiwa amekamata uma kwa hasira kweli kweli. Bro, aliita Mudathiri kwa sauti ndogo. Utaharibu uma wa watu bwana. Jan alitaka kuinuka ili aondoke na Mudathiri akamzuia. Kula kula bwana, ujala kuanzia jana. Muda wa kuondoka ulifika na Mudathiri alimuuliza Jan wakiwa wako ndani ya gari. Kuna mtu tunamsubiria, mbona tuondoke? Si alitoka ndani akiwa na mamake na Jan. Uje basi kunitembelea tembelea kidogo. Usijali, nikipata muda nitakuwa nakuja. Akajibu Sia na kumbusu mamake na Jani. Sasa alishuka ngazi yake, Jan akatoa loko kwenye gari. Hamia nyuma, alimwambia hivyo ndugu yake. Sia vipi, nikupe lifti? Akauliza Muzafari. Hapana, niko na gari langu, nitaenda nalo tu. Lakini sio vibaya kama nikupa lifti tukawa tunapiga story mbili tatu kwenye gari alafu gari lako litaletwa tu ofisini. Hapana, nashukuru. Haya basi, mimi naomba lift kwenye gari lako. Alicheka Sia. Okay, haina shida, twende. Belinda alikuwa nyuma yao akiwasikiliza tu na sasa macho yake ya hasira yakaelekea katika mwili wa Sia. Hunijui mimi we binti. Naona unahitaji kunijua na nitakusaidia kunijua. Alivuta simu yake na kupiga. Vipi bro? Nirudi mbele au nibaki tu huku? Mudathiri alimchokoza mdogo wake Jan aliyekuwa amewasha gari na kuliondoa kwa hasira sana. Muue, ni kauli ya Belinda iliyokuwa imemfikia Mandonga na baada hapo alikata simu yake. Alimtumia Mandonga picha kisha akawa ameweka simu yake ndani ya kipochi na kushuka ngazi zilizokuwa zimebaki akielekea kwenye gari lake. Mandonga alifungua ile picha na ilikuwa ni Asia. Alimalizia kinywa chake kikali. Ikazuri aka. Upande mwingine wa simulizi, Jani aliita Sia akimfuata Jani. Nini? Akauliza Jani kwa hasira. Hey, mbona umeitikia kwa hasira hivyo? Unataka nini bwana? Kuna kazi hapa imekuja ya kutangaza bidhaa yetu mpya inayotoka upande wa hotelini. Weka hapo faili, nitapitia baadaye. Okay.
Alijibu Sia na kuweka mezani, ila alipokuwa amepiga hatua kadhaa, Jana akamuita. Sia, abe, kwa nini ulisema nimekubaka? Mamako alitaka niseme hivyo. Kwa hiyo akitaka uwe mtu pia utamua, si ndio? Hapana, mimi ndio ni utani tu. Kufanya utani na hisia zangu, si ndio? Akauliza Jani japo kwa sauti ndogo. Nini? Nenda zako, alijibu Jani, na Sia alitoka, ila sio kwamba hakumsikia chochote amekisema. Alienda kuchekea zake nje. Yaani anakuja kusema mimi nambaka mimi alafu anaondoka na mwanaume mwingine. Yaani wanawake bana, sijui wanataka nini yani. Ha. Sia alienda kwenye kiti chake na ofisi yake haikuwa mbali na ilipo ya Jan. Tena walikuwa wanatazamana kabisa. Muzafara kaingia ndani ya ofisi ya Sia baada ya kugonga mlango. Aya, nimekumisi nikasema siwezi kuvumilia, alizungumza Muzafari na Sia alicheka. Jana akachukua simu yake na kupiga. Hello? Njoo na taarifa zote za hii project mpya ndani ya ofisi yangu haraka sana. Lakini simu ilishakatwa. Kuna nini? Akauliza Muzafari. Samahani kidogo, jana ameniita. Sia akainuka na kugonga mlango wa Jan, alafu akaingia ndani. Jani, bosi. Bosi Jani, taarifa zote zipo kwenye hilo faili. Kama ungepitia basi ungejua kila kitu kipomo. Jani alimtupia faili mezani. Nisomee. Abe? Soma, nimesema. Okay. Si akachukua na kujikoresha kidogo kisha akataka kukaa. Simama. Sawa. Alianza kusoma kuhusu kazi hiyo mpya na Jani alikuwa ameanza kumkagua kuanzia macho yake, pua yake, lips yake, kifuani kwake, tumboni, kwenye mapaja yake na kadhalika. Sia, yes boss Jani. Usivae hiyo nguo tena ukija kazini. Sia alijitazama. Samahani boss, sitavaa tena. Unaweza kuvaa nguo za namna hiyo mbele yangu tu na sio kwa mwanaume mwingine yote ule. Samahani boss. Endelea kusoma. Alijibu Jani na kupeleka macho yake kwenye uso wa Sia. Sia, yes boss. Usipake makeup unapokuja kazini. Unaweza kufanya hivyo ukiwa na mimi tu na sio kwa mwanaume mwingine. Niendelee kusoma boss Jani? Ndio. Sia akaendelea kusoma na Jani aliita tena. Sia. Sia aliacha kusoma na kumsikiliza. Usitoke bila kuvaa sidiria siku nyingine. Unaweza kufanya hivyo kwangu tu na sio kwa watu wengine. Jani, we mpuuzi. Sia alifunika lile faili kifuani kwake. Jani alivuta koti lake. Unataka kufanya nini? Akauliza Sia. Kufunika wewe usiyejua kufunika mwili wako. Alafu nifuate twende kwa hotelini. Jani alimtupia koti kisha kama ametangulia mbele yake. Mungu wangu, mbona nimeshindwa kujizuia naongea yote hayo? Hey. Sia alivaa koti la Jani na kutembea nyuma yake akawa na tabasamu la kutosha tu. Muzafara akatoka ofisini kwa Sia baada ya kuona ameondoka na Jan. Wanaendana eh? Akauliza Mudathiri, na Muzafari alimkata tu jicho kisha akawa ameondoka zake. Ndio wanaendana, sio kama na Belinda wako. Upande mwingine wa simulizi. Umefuata nini ofisini kwangu? Aliuliza Belinda akiwa anafunga mlango wa ofisi yake baada ya kumuona Mandonga. Umenipa kazi bila kukifurushi chochote kile bosi. Ndo unifuate ofisini vipi kama mume wangu atakuona? Usijali kwa sababu nimehakikisha hamna aliyeniona ndo nikaingia ofisini kwako. Toka ndani ya ofisi yangu kafanya kazi yako, nitakutumia pesa yako. Mama yako pia alisema hivyo hivyo siku niliyokuwa nimemchukua Salma na kumpeleka kule kisiwani, na mpaka leo hamjanimalizia hela yangu. Nitakupa hela zako zote. Toka hapa na hakikisha kwamba inaonekanika kama ajali, alafu pitia upande wa hotelini kule jikoni. Hayaondoka. Okay. Mandonga aliinuka na kutoka ofisini kwa Belinda. Mlango ulifunguliwa tena. Nimesema ondoka. Akaropoka Belinda bila kutizama nani alikuwa ameingia kwa wakati huo. Huyo ni Mandonga au? Aliuliza Mwinyi. Sijui ilikuwaje mpaka ukamuonyesha kwamba mimi na wewe tuko pamoja. Ona, anaingia ofisini bila hata uoga wote ule. Alafu naomba nikuulize, kwa nini amesema hela yake hajapewa? Hela gani? Usiniulize hela gani kwa sababu najua nazungumzia hela gani. Ile hela mamako aliichukua? Baba, aliita Belinda kwa sauti. Nyamaza, nyamaza, watu wasikusikie. Wewe na mama mnanifanya mimi niende kwa kichaise. Mnajua kabisa mtu ni muuaji wa kutisha alafu mnacheza na malipo yake. Tena kazi nilikuwa nimewapa nyie na mama, ila nyie kwa uvivu wenu mkampatia huyo wakati mnajua kabisa jambo hili lilipaswa kuwa siri baina yetu tu. Usijali, Mandonga ni mdogo wangu, hawezi kabisa kumwambia yote yule. Mbona ndai hela yake kama mtu baki? Tafuta namna ya kuweza kumaliza naye, mimi sihitaji matatizo zaidi. Okay, Mwinyi akaondoka na alitambulika kama mjomba wake na Belinda, ila alikuwa ni baba halisi wa Belinda bila baba Salma kujua ya kuwa hana uhusiano wowote na Belinda ambaye anamtambua kama binti yake.
Boss Jani aliita msimamizi wa hoteli. Naitwa Marika, msimamizi mkuu wa upande wa hoteli. Jani, wewe hapa Long Sia. Ndio nilimkuta na kumpatia taarifa. Ninaweza kuona hiyo bidhaa mpya ya kuitangaza? Ni aina mpya ya kiungo ambacho chef wetu ameweza kukitengeneza na ina ladha nzuri sana pindi inapokuwa imechanganywa kwenye chakula chochote kile. Hivyo tukaona siri tusibaki nayo wenyewe, kwa nini tusishare na wengine pia? Tunaweza kupata wateja wengi na kuingizia kampuni faida. Umesema kushare na wengine? Ndio. Vipi kisha kuwa kwa wote, unadhani kwamba wateja watakuja tena hapa kwetu? Aliyetengeneza atafaidikaje na pia kampuni itapata faida gani? Hatuna blend kiungo, maana yake ni kwamba tutatumia vyakula vyetu katika kublend hicho kiungo. Watu wanakuja kujaribu na baada ya hapo chef wetu anaiuzia kampuni kwa bei ya jumla, halafu kampuni inauza kwa rejareja au jumla. Okay, kinafaa kuonja? Ndio. Marika akachota kidogo na kutaka kumwekea mkononi, ila Jani hakujigusa. Oh, sorry, ngoja niweke kwenye kisosa. Hapana. Sia, sogea uonje. Mimi? Akauliza Sia. Fanya haraka. Sia akamtazama Jani na kuweka mkono wake kisha kaonja. Haina ladha yote ile. Umeshaambiwa inachanganywa kwenye chakula, wewe ulikuwa unataka usikie ladha gani ukilamba kavu? Kama ndio hivyo, kwa nini sasa uniambie sasa nilambe? Aliuliza Sia akiwa anamfuata Jani kwa nyuma. Jikoni ni huku? Ndio, akajibu Malika akiwa anaongoza njia. Wow, wow, wow. Kumbe yuko huku huku. Hii itakuwa ni rahisi sana kuweza kuifanya kazi hapa na kuirudia fedha yangu sasa hivi. Mandonga alizungumza hilo baada tu ya kumwona Sia. Kichakachaka kidogo na kuanza kumfuata nyuma nyuma. Bosi Jani, huyu ndo chef wetu Henrik. Jani, nitasimama kuweza kuitangaza bidhaa yako. Nashukuru sana bosi wangu. Jani alitoa simu yake na kujaribu kumpiga picha. Sia, kaleta kamera. Ya nini? Akauliza Sia. Ya kufanyia kazi, fanya haraka. Bosi Jani, una? Ndio, hakuna muda wa kupoteza, naona mazingira ni mazuri, kwa hiyo ni vyema kuifanyia kazi hapa hapa. Lakini Marika alikuwa anataka kusema kitu lakini aliitwa. Sia, sawa. Sia alitoka hapo akiwacha na shelf aliyekuwa amebaki akiwa anashangaa mazingira gani kama yale ya kuanza kutangaza bidhaa yake. Sia, onja. Sia, kalete kamera. Sia, onja. Sia, kalete kamera. Sia, jifunike kifua chako. Yaani ananipeleka peleka tu the way ambavyo ninavyokuwa najisikia ni jinga hili. Sia alibeba kamera kutoka katika ofisi ya Jani na kurudi hotelini, ila alihisi kama vile kuna mtu alikuwa anamfuatilia nyuma. Aliamua kuachana lift na kushuka kupitia ngazi. Alifika mahali na kujibanza akimsubiri yule ambaye alikuwa akimfuata nyuma nyuma. Mandonga alishangaa baada ya kutokumwona Sia ghafla tu. Hai, alisikia akiwa anasemeshwa nyuma na alipogeuka alikutana na Sia. Vipi, unanitafuta? Akauliza Sia na kumpiga picha Mandonga. Alianza kucheka na mwishowe alijizuia. Samani, kipara chako kinachekesha kweli kweli yani. Mandonga alitoa kisu na alikumbuka alikuwa ameambiwa afanye kama ajali. Alikirudisha. Nadhani utahitaji kukitumia hicho kisu, usiweke mbali. Alishauri Sia na Mandonga hakuwa amemjibu chochote hadi muda huo. Alinyosha mkono wake na kumkamata Sia na aliambulia kuchapa kibao cha uso. Alihitaji kumshika na mkono mwingine na alikula vibao vitatu vya haraka haraka. Sasa alipandwa na hasira. Oh, sorry, vimeuma eh? Mandonga alirusha teke na Sia alikwepa kisha kama mtandika kibao cha kipara. Kimelia tasa. Nimeipenda hiyo. Kila Mandonga alipojaribu kumzuru Sia ndivyo alivyokuwa anachezea vibao visivyokuwa na idadi. Mwishowe alidondoka chini na kutoa kisu chake. Unaona, nilikwambia kwamba utakihitaji. Mandonga alijileta na hizo hizo na mkono wake ulishikwa uliokuwa na hicho kisu kisha ukapita katika mwili wake kuanzia juu mpaka chini na mwishowe kisu hicho kilikuwa kipo mbele tu ya jicho lake. Alipiga kelele na Sia alimuongezea teke. Muda wa kucheza na wewe umeisha, bye. Sia alipanda ngazi na kurudi zake juu. Mandonga aliinuka akiwa mwingi wa hasira kwa ajili ya kwenda kumzuru Sia, ila alipokuwa amepiga tu hatua moja alijikuta nguo zake zikiwa vipisi vipisi na alikuwa uchi kabisa bila hata boxer. Ajishika mbele na nyuma akapiga kelele na kutoa simu yake. Sia alimkabidhi Jani kamera yake na kukunja mikono yake. Jani aliona damu katika nguo ya Sia. Sia aliita na kuweka kamera chini. Umefanyaje? Wa, aliuliza Sia na hapo aliona damu katika mkono wake. Damu imetoka wapi? Alitoa macho kweli kweli na Jani alipokuwa ametizama mkono wake aligundua kwamba ulikuwa umekatwa kidogo.
Njoo huku, naomba boksi la first aid Marika. Sawa bosi. Marika alijibu na kwenda kuchukua boksi la huduma ya kwanza. Uko salama? Usalama unatoka wapi na unaona kabisa nimekatwa? Nani kakukata? Baba mmoja hivi. Amenikosa kosa na visu eti. Baba gani? Jani, damu. Marika alileta boksi na Jani alipokea kwa akiwa anaanza kumtibu Sia. Marika alimtizama na alionyesha kuchukizwa na kitendo cha Jani kujifanya kama vile hamtambui, kwani walishawahi kucheza wakiwa watoto kabla ya Jani kwenda Uturuki na mamake na kuishi huko. Marika alikumbuka kauli ya mamake na Jani, ukue sasa jamani mwanangu akuoe. Kauli ile ilibaki katika kichwa chake hadi umri huo aliokuwa nao kwa muda huu. Jani, utamuoa Marika ukiwa mkubwa eh? Aliuliza mamake na Marika. Ndio nitamuoa, alijibu Jani na kumtaka Marika waende kucheza. Watoto wakija kuwa wakubwa watatengeneza kapo nzuri sana, alisema Marika, na mama Jani akacheka tu. Marika aliyakumbuka hayo yote huku bado akiwa anamtizama Jani na Sia. Twende hospitali. Jani, niko salama, alizungumza Sia. Jani, unajua kuna baba anataka kuniua? Baba gani huyo? Huyu aliyenikata hapa. Wakati narudi kukuletea kamera hapo. Yuko wapi? Kwenye ngazi kule, alijibu Sia, na Jani aliinuka akiongozana naye pamoja na Marika kuelekea huko, na baadhi ya wafanyakazi pia walikuwa wamemfuata. Kuna nini mbona msururu? Akauliza Mudathili, na yeye akaunga tela baada ya kuona watu wengi walikuwa wanashuka kutoka kwenye lifti. Walifika hadi kwenye ngazi na hapo waliona mabaki ya nguo pamoja na kisu. Hey, alikuwa amevaa hizo nguo na hicho kisu ndo ambacho amenikata nacho. Baada ya nusu saa polisi walikuwa wameshafika na walikuwa wanachukua maelezo. Nilikwambia ufanye kama ajali, lakini ona ulivyo mjinga. Ulitumia kisu cha nini sasa? Hivi polisi wako hapo wanakagua kuanzia kamera. Usijali, nilikwepa kamera, lakini huyu binti ni mwanakarate, amenikatakata na kisu kila mahali. Alafu hana hata aibu ya kusema mimi ndo ambaye nimemkata na kisu. Alizungumza Mandonga. Kaa huko ulipo au nenda kisiwani nitakupa mrejesho. Belinda aliweka simu yake chini na kutizama nje ambako bado askari walikuwa wanazunguka zunguka. Babake Mwinyi aliingia ndani. Imekuwaje? Kamuulize ndugu yako. Nimwambie elekea kisiwani, kama huhitaji ndoto zetu zishie njiani basi unatambua kipi cha kufanya. Belinda akatoka ofisini na kumwacha babake ndani ya ofisi hiyo. Upande mwingine wa simulizi, hakuna kamera yoyote inayoweza kumnasa, inamaanisha kwamba ni mwenyeji hapa na ndio maana amekwepa kamera zote. Mudathila akamwambia hilo jana. Lakini hakuna mfanyakazi mwenye muonekano huo alikuwa ameelezea Sia. Ni kweli hamna. Hivi unadhani kwa nini walitaka kumuua? Sia ana vijivitu vitu visivyoweza kabisa kueleweka, kwa hiyo hata uwezi kuelewa nani anataka kumuua. Unajua kuna muda unakuwa na akili nyingi sana alafu nikikaa nikifikiria ilikuwaje kuwaje ukalala na Salima hata sielewi. Hata mimi sielewi, alijibu Mudathir na kucheka. Upande mwingine wa simulizi, Mama Belinda alifika katika kisiwa walichokuwa wamemhifadhi Salma na kuingia ndani ya nyumba waliokuwa wamekodisha. Ameenda wapi? Mbona nimegonga hadi nimechoka? Alalamika na kufungua mlango baada ya mwanamke ambaye alikuwa amemfanya kama nesi kutokuja kumfungulia mlango. Akaelekea moja kwa moja hadi katika chumba ambacho Salma huwapo. Alitoa macho kweli kweli baada ya kumkosa kitandani na kukutana na mipira tu. Hii inamaanisha nini? Alitoka mbio na kuanza kuita, "Nesi, Nesi!" Alitoka na alipamiana na nesi sebleni. Salma yuko wapi? Yupo kitandani kwake, kuna nini kwani? Hamna mtu. Hamna mtu kitandani, hamna. Nini? Akauliza nesi na kukimbilia katika chumba cha Salma na mamake na Belinda akiwa yuko nyuma. Walifika na Salma walimkuta hapo kitandani. Mbona? Hawa kitandani sikumkuta mimi hapa. Huyu mtu hawezi hata kujigeuza kitandani, alitokaje labda? Lakini sikumkuta, hakika hakuwepo. Hebu njoo huku. Nesi alimshika mkono na kumtoa nje ya chumba cha Salma. Alimletea maji na vidonge viwili akiwa anataka anywe ili apumzike. Mama Belinda alikunywa na nesi kama amemruhusu alale kidogo kwa kumlaza kwenye kochi. Alipitwa na usingizi na sauti ya Salma ikasikika nyuma yake ikiwa inauliza, "Amelala?" Ndio, amelala. Bado hajachanganyikiwa vizuri. Mtalipa kwa kila mlichokuwa mmekifanya kwa miaka yote mitano ya nyuma. Vipi, umepata nilicho nimekuagiza? Ndio. Kwa sasa hivi kuna watu watatu wapya walioingia. Kuna mama yako mdogo, Dr. Dida, ana mwanae anaitwa Sia. Halafu kuna Jan, huyu ni mtoto wa mwisho wa Mr. Jeff. Alitoa picha na kumpatia. Mama yangu mdogo sijawahi kumsikia tangu kwa kwangu, kwa nini atokee baada ya mimi kuondoka? Nimepata kila taarifa zinazowahusu wao isipokuwa Sia, taarifa zake hazieleweki.
Kivipi? Hamna picha yoyote ya kwake, pia hatumii social network yoyote ile. Kwa dunia hii? Hana mtandao wote wa kijamii anaotumia. Salma alinua picha ya Sia na kuitazama kwa umakini zaidi. Vipi, upo tayari kurudi nyumbani? Ni zaidi ya mwaka sasa. Usiwe na haraka nesi wangu. Nitakwambia tumebakiza muda kidogo tu, ila kabla ya kwenda popote pale tunapaswa kuweza kuwafahamu vizuri hawa watu ambao walikuwa wameweza kuingia. Ah, okay. Mimi niko pamoja na wewe, alijibu nesi tu. Upande mwingine wa simulizi, Sia akiwa amekaa na kutuliza akili yake, sura ya Mandonga ikamrudia pindi alipokuwa amepata ajali. Alifunga macho yake na kujaribu kukumbuka kama ni sahihi alichokuwa akikumbuka. Yes, ni yeye, alijiambia na kuinuka kutoka alipokuwa amekaa akibeba kipochi chake. Wapi naenda? Akaulizwa na Jani aliyemdaka mkono akiwa mlangoni. Nadhani nahitaji kupumzika. Ingia ofisini kwangu, kuna kochi kubwa pale. Ukapumzike. Boss Jani, nahitaji kwenda nyumbani. Sijisikii vizuri alafu pia bado nina uoga. Bro, aliita Jan na Mudathili alimfuata. Nampeleka Sia nyumbani, nitarudi. Ah, nyumbani, wewe dogo, wewe, angalia harakisha mambo. Mudathili akamnongeneza nduguye akicheka na kuondoka. Bosi, mimi naweza kwenda tu mwenyewe. Sia, naona kama natoka, akauliza Mudhafari. Ndio, sijisikii vizuri, nahitaji kwenda nyumbani. Okay, na mimi natoka, kwa nini nisikupeleke? Anaenda na mimi, akajibu Jani na kumtizama nduguye Mudhafari. I'm not talking to you bro. Akamwonyesha kwamba siongee na wewe. Jani akamshika mkono Sia akiwa anaondoka naye, naye Muzaffar akamshika. Oh, hiyo mbaya sana hiyo. Mudathili alizungumza. Na Jani alicheka kidogo kisha kama amegeuka akiwa na sura ya serious. Mwachie mkono. Alisema hilo na kuchukua kalamu ambayo ilikuwa iko mezani huko akiwa anatoa kizibo. Sia aliita Thomas na kwenda kuutoa mkono wa Muzaffari aliyokuwa amemshika. Twende nyumbani, Dr. Lida anakuita mara moja. Thomas alianza naye safari ila alishangaa baada ya kuona Sia hasogei zaidi. Nimesema naenda naye nyumbani, alijibu Jan, na Sia aliutoa mkono wake kwa Thomas. Jan aliweka kalamu chini akamtazama Muzaffari na akuondoka akiwa pamoja na Sia. Muzaffari alikuwa anataka kumfuata na Mudathili alisimama mbele yake na kumzuia. Ona basi ataibu, mkeo yupo nyuma yako hapa anakutizama. Usikae mbele yangu. Muzaffari akamsukuma Mudathili kisha naye akawa ametoka nje. Sia akiwa ndani ya gari na Jani alicheka. Nini? Wewe ni mkorofi eh? Kwa nini? Thomas mwenzako, lile ni roboti litakudunda. Ame mwenyewe chuma, funga mkanda. Si alifunga mkanda ila Mandonga hakuwa mbali na kampuni hiyo, hivyo aliwaona wakati wakiwa wanatoka. Alidandia pikipiki yake na kuwafuata nyuma. Imekuwaje? Yaani nisingewahi kungetokea tatizo kubwa zaidi. Kivipi? Muzaffari na Jani kila mmoja alikuwa anataka kumleta Sia nyumbani. Du, kwa hiyo uko wapi? Niko nyuma yao. Kioo cha gari alilokuwa amepanda Tom kiligongwa na askari wa polisi. Habari? Salama. Kuna mtu tunamtafuta, tunaweza kuona leseni yako ya udereva? Ndio, alitoa leseni na kumkabidhi. Ni mtu gani mnamtafuta? Muonyeshe mchoro. Askari yule alimwambia mwenzake alikuwa ametoa mchoro na kuonyesha. Tom alishtuka sana. Vipi, unamfahamu? Hapana, kwa nini imekuwaje? Alihitaji kumuua mfanyakazi mmoja ndani ya kampuni. Yupi? Askari alimtizama Tom alijichekesha kidogo. Unajua nimepata wasiwasi kidogo kwa sababu ndugu yangu ndio ambaye alikuwa ameanza kazi hivi juzi tu hapa. Ni huyo binti aliondoka muda mrefu hapa. Sia? Ndio, Sia, alijibu askari. Upande mwingine wa simulizi, Mwinyi alimpigia simu Muzaffari, na ikumbuke pia kuwa Mwinyi anatoka na mamake na Belinda na ndiye baba wa Belinda kama inavyosemekana. Niambie Lazizi wewe. We mjinga mshenzi. Huyo mdogo wako Mandonga alifuata nini huko ofisini? Unajua kipenzi, nidhani ni vyema kama tutamuua Sia kwa sababu sasa ameshaanza kukaribu sana na Jani. Hilo linakuhusu vipi wewe? Unajua kabisa Mandonga ndiye alisababisha ajali ya Jani. Vipi kama Jani alimuona, uone kama utaniletea matatizo mimi? Usijaliane na kumbukumbu za Mandonga. Na huyo mwanamke Jani anayesema kwamba alikuwa naye kwenye gari, vipi umeshamtambua? Yaani hakuna mwanamke yote ambaye alikuwa yuko ndani ya gari. Huyu zilikuwa ni hisia zake tu. Vipi mpenzi wangu, tunaweza kuonana leo? Funga mdomo wako. Umefanya upumbavu mkubwa tu alafu unataka kuonana na mimi? Safisha kwanza hapo ulipo kumeharibu. Okay, usijali nakupenda. Mama Muzaffari alikata simu na kuitupia kitandani. Mwanaume ni pole sana huyu. Najuta hata kuzaa naye mtoto mmoja. Mwinyi alicheka na sasa tunafahamu uhalisia wa Mwinyi.
Mwinyi ni mwanaume mwenye umri wa miaka 45, aliingia katika kampuni ya Bwana Arjif alipokuwa na umri wa miaka 23 tu. Alipambana kwa hali na mali ili aweze kuwa mwekezaji katika hiyo kampuni na mwisho akapewa cheo cha manager huku Mr. Arjif akiwa CEO wa kampuni. Akiwa katika harakati za kumpindua Mr. Arjif ndipo alipokuwa na Baba Salma, naye akiwa na kampuni yake kubwa tu, na hapo Mwinyi alimshawishi kuungana naye katika kampuni ya Mr. Arjif ili waweze kukuza kipato chao. Baba Salma alikataa kufanya uwekezaji katika kampuni ya Mr. Arjif na mwishowe Mwinyi aliamua kutembea na Mama Belinda aliyekuwa mke wa Baba Salma kwa muda huo na kumpatia mimba ya Belinda. Hivyo alizidi kumconvince Mama Belinda azungumze na mume wake swala zima la kuwekeza katika kampuni ya Mr. Arjif. Mr. Arjif taratibu alikuwa ameanza kuyumba, na hii ilikuwa ni kutokana na kiasi kingi cha fedha ambacho Mwinyi alikuwa akikiiba ili aweze kununua hisa za kampuni pindi Mr. Arjif atakapokuwa ametaka kuuza hisa zake. Ila mpango wake kwenda namna jinsi alivyokuwa anataka baada ya Mr. Arjif kwenda Uturuki na kurudi na mamake na Jan akiwa kama mwekezaji mpya ndani ya kampuni na kumkopesha pesa kibao kwa ajili ya kuweza kuinyanyua tena kampuni yake. Mwinyi aliamua kutumia silaha yake ya mwisho kwa kuingia katika mahusiano na Mama Muzafal, na hapo Mama Muzafal alibeba mimba ya Mudathiri ambaye mpaka muda huu anamtambua Baba Ajirafu kama ndo babake mzazi. Baada ya Mwinyi kuona ameshindwa kuipata kampuni kwa muda ule, sasa aliamua kusuka mpango wa muda mrefu kwa kufanya hawa wawe family friend, watoto wao waoane ili utokee muunganiko wa kampuni na yeye apate kampuni zote mbili kwa pamoja. Mandonga ambaye ametambulisha kwa kila mmoja wa wanawake zake kuwa ni ndugu yake, hakuwa nduguye bali ni kijana wake wa kazi, na suala la kumua Jani kwenye ajali yeye ndiye alikuwa amepanga Mandonga afanye tukio hilo, huku akiwa hana taarifa kwamba Jan alikuwa na binti ndani ya gari lake. Wakati akijiandaa kufanya ajali hiyo, Mama Muzafali alipiga simu na kumtaka yeye amue Jan, kwani alishapewa kampuni. Naye Belinda alipiga simu hapo hapo akimtaka Jan auawe baada ya kuhisi kampuni atapewa yeye. Kila mmoja anahisi Mwinyi anafanya kazi yake, lakini hapana ukweli wote ule. Mwinyi Kombo anafanya kazi yake mwenyewe akiwatumia wao. I say, kazi kweli kweli. Ngoja tuweke sawa hapa, maana naona watu wanachanganyikiwa na kusema kwamba hawaelewi. Mudathiri na Muzafari mama yao ni mmoja. Mudathiri babake ni Mwinyi, Muzafari babake ni Arjif. Sawa eh? Jan mamake ni Mama Jan, babake ni Mr. Arjif. Hivyo Mr. Arjif ana watoto wawili, Jan pamoja na Muzafari. Salma babake Salma na mamake walishafariki, ambaye mdogo mamake ni Dr. Dida. Belinda mamake ni Mama Belinda, babake ni Mwinyi. Hivyo Belinda na Mudathiri ni ndugu walioshare baba ila mama mbalimbali. Alafu Mwinyi anatambulika kama kaka yake na mamake na Belinda, yani ni mjomba wa Belinda. Jitahidi muwe Yanga ili muwe mnaelewa haraka. Sasa tuendelee na simulizi msikilizaji. Sia abe Jani alisimamisha gari lake. Una mwanaume? Mwanaume kivipi? Namaanisha una mchumba? Akauliza Jani. Unataka kuwa mchumba wangu? Kwani sina sifa ya kuwa mchumba wako? Akauliza Jani na kumsogelea karibu. Sijasema hivyo. Tomu nani kwako? Yule robot? Kwa nini namuita hivyo? Amekaa tu kama robot. Hivi Jani tulisha kuonanaga? Hata mimi nahisi kama tumeshawahi kuonanaga, lakini cha ajabu sura yako sijai kabisa kuiona mahali. Alicheka Sia na kujisogeza karibu na Jani. Una miaka mingapi? Mimi ni mkubwa bana. Hata kimuonekano tu, alijibu Jani. Kwa nini umejibu hivyo? Sipendi kutaja miaka yangu, sijui hata kwa nini, na Mudathiri na mimi tumepishana mwaka mmoja tu. Okay, alijibu Sia na wakabaki wakiwa wanasogeleana karibu vile vile, huku kila mmoja akiwa hana swali tena la kumuuliza mwenzake. Oh, usiniangalie hivyo, alizungumza Jani. Kwa nini? Unanifanya nitamani kufanya kitu juu yako. Kitu gani? Akauliza Sia na kumsogelea zaidi. Sia, usifanye hivyo utajutia. Nisifanye nini? Akauliza Sia na kuweka lips zake mdomoni kwa Jani. Sia, nitafanya kitu kibaya ujue. Nifanye mbo nione, akajibu Sia. Okay, twende sasa ukaone, alijibu Jani na simu yake iliita hapo hapo akiwa ni mama yake. Hello? Jani, njoo hospitali, babako hayuko sawa. Kafanyaje tena? Wewe njoo hospitali, si unapafahamu? Ndio. Babangu yuko hospitali, hivyo nahitaji kwenda huko haraka zaidi. Utanisamehe Jani, ila na mimi napaswa kwenda nyumbani, hivyo nitashuka ndani ya gari. Okay, sorry, usijali.
Ukifika unijulishe pia hali ya baba. Lakini pia usisahau kwamba nakudai. Unanidai? Ndio, nakudai kitu kibaya changu. Haya bana, usijali nitakufanya tu kitu kibaya. Usisahau sasa. Asiwezi kusahau. Alijibu Jani na Sia kama ameshuka na kumwaga. Taxi kasimama na Sia kama amepanda ndani yake. Fuata hiyo gari nyuma. Okay. Upande mwingine wa simulizi. Auntie, lakini kwa nini hujawahi kuniambia chochote kile? Mr. Jeff alikataa niseme chochote kile kwa yote yule. Mpaka ngefia ndani ndo tungejua kwamba naumwa, akauliza Muzafari. Koma na huo mdomo wako. Kufa mwenyewe, alijibu Majani ambaye hajawahi kukosaga cha kujibu pindi Mama Muzafari anapokuwa anaongea lolote lile. Jani aliita Dr. Michael ambaye alikuwa amempokea si alipokuwa amepata ajali juzi kati. Jani bado hajafika, alijibu Mama Jani. Kwa nini amtake Jani? Mwambie Mama Muzafari yuko hapa. Baba yuko wapi? Akauliza Muzafari alikuwa amefika kwa wakati ule. Ndio nenda kaonane na baba yako anakuhitaji huko. Mama Muzafari alitaka mwanae aende ndani na dokta akamuuliza. Unaitwa Jani? No, Muzafari. Namuhitaji Jani. Alijibu Dr. Michael na Jani akafika. Kuna nini? Babako anakuhitaji ndani. Dr. Michael, babangu vipi hali yake? Akauliza Jani. Anakuhitaji, hebu nenda ndani. Jani aliingia ndani ya chumba hicho alichopo babake. Mzee, kuna nini? Akauliza Jani. Unajua sio kwamba naumwa kihivyo, ila kidogo na matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Sasa wanawake hapo nikitoka watanisumbua sana. Nahitaji kuacha kampuni mikononi mwako. Baba, unavyoongea mimi sikuelewi. Mara umepoteza kumbukumbu, mara wanawake, mara kampuni. Nini ambacho naongea hapa? Siwezi acha kampuni yangu mikononi mwa Muzafari. Ataipoteza ndani ya muda mfupi tu. Mudathari ndo hata hajielewi, anahitaji mtu wa kumsimamia. Siwezi kuipoteza kampuni yangu niliyopambania. Kumbuka pia babu yako alinikabidhi mama yako na mali zake. Unapaswa kusimamia hili, sikupi kwa kukupa tu, hapana. Ila nahitaji usimamie mali za mama yako. Baba, hivi ni kweli kwamba unaumwa? Anaumwa na sijazungumza naye hili, ila huko mbeleni atapoteza hata kumbukumbu ya jina lake, alimjibu Dr. Michael. Yaani alibaki kimya kwa muda. Okay. Usiwaze kuhusu swala la kampuni, jali afya yako kwanza. Nitatizama namna ya kuweza kufanya huko kwenye kampuni. Unaniahidi? Ndio, nimekuahidi, alijibu Jani. Wewe fuata masharti ya dokta. Kama kuna kunywa dawa au kuna namna ya kufanya, mimi nitashughulikia masuala ya kampuni. Nafurahi kusikia hivyo. Mudathili aliingia naye. Kuna nini tena jamani? Jani yuko huko ndani ndo tunamsubiria hapa. Oh. Hayupo hapa, ametoka. Jani yupo huko ndani tunamsubiria hapa. Oh, huyu hapa ametoka. Jani, vipi hali ya babako, hali yake ikoje? Amekuitia nini? Aliuliza Muzafari na kumgeuza. Kwa sasa ana shida, ila dokta amesema kwamba atafikia stage ya kusahau hadi jina lake. Hivyo nadhani mzee atakuweka vitu sawa kabla ya kupoteza hizo kumbukumbu zake. Vitu gani? Akauliza Muzafari. Unajua kaenda kumuuliza yeye mwenyewe, maana bado ana kumbukumbu sasa hivi. Jani aliondoka baada ya kumjibu hivyo nduguye. Halafu mtoto nitakuja. We, vipi aise? Mudathili alisimama na kumzuia. Sawa, endelea kuungana na huyo mjinga mwenzako maana mnaendana akili kiakili nyinyi. Mama, mimi namfuata huyo. Mudathili aliondoka akiwa anamwaga mamake na Jani. Sawa, mama Jani alimbusu Mudathili aliyeondoka na kumfuata nduguye nyuma. Yaani huyo mtoto kama sikubadilishwa sijui mimi. Hana tabia za babake kabisa yani. Hana tabia za mama yake na sio za babake. Dr. Michael alitoka tena kwenye chumba cha Mr. Jeff. Mnaweza mkaingia sasa. Mama Muzafari alimpiga kikumbo majani na kumfuata nyuma Dr. Michael. Upande mwingine, Mama Belinda alipanda boti kurudi mjini, lakini bado alikumbuka tukio la kuto kumuona Salma kitandani, kisha baada ya kurudi alimuona tena. Itakuwa nazeeka au? Simu yake Rita alikuwa ni binti yake. Mbona kuanzia uende huko haujaweza hata kuniambia chochote kile? Sorry, nipitwa na usingizi kidogo, ila Salma bado hajaamka, yupo kwenye chumba chake. Afadhali, maana hapaswi kabisa pia kupata fahamu muda kama huu. Mambo yametokea mengi sana ndani ya muda mfupi. Kuna nini tena? Nilikuwa nimemtuma Mandonga amue Sia. Nini? Kwa nini? Kwa sababu anaweka ukaribu na Muzafari. Lakini hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba Mandonga ameshindwa kumua na hapa anatafuta ofisi nzima, kamera zimebebwa na polisi na kila mtu akahojiwa. Nimekana kumjua. Shida ni kwamba aliingia ofisini kwangu. Sasa kama ataonekana sio atasema nini huko aise? Ushazungumza na babako? Ndio nimemwambia, atajua yeye. Nachotaka mimi ndugu yake afe. Hapa penyewe tuko hospitali tena. Kuna nini? Mr. Jeff amekutwa na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu Ila Jani pekee ndo ambaye ametaka aingie ndani na kuambia kabisa hii kampuni inaenda tena kwa Jani. Oh Mungu wangu. Kwa hiyo hakuna chochote kile tulichokuwa tumeweza kukipambania kwa miaka yote hiyo. Muzaffar anakuja hapa nilipo baadaye kidogo. Belinda alikata simu na Muzaffar akamuuliza, kwa nini uko nje muda wote? Niliwapisha mimi sipendi ugomvi ugomvi, alijibu Belinda. Haya tuondoke. Muzaffar na Belinda wakaondoka na nyuma yao kidogo kwenye korido Sia alipandisha nyuso zake juu. Wow, kuniua kirahisi tu hivyo. Mandonga, okay. Kwa hiyo anaitwa Mandonga. Na nilikuwa nataka kuuliwa kwa ajili tu ya kampuni ya babangu. Oh, I say. Binadamu hawa wabaya kweli yani. Upande mwingine wa simulizi. Yuko wapi huyo binti alikuwa amesema kwamba ni mfuate na kuja? Mbona mpaka muda huu hajaja? Akauliza Dr. Dida. Labda tusubiri zaidi, alishauri Thomas, na hapo hapo kama ingia ndani Sia. Wewe mtoto, mbona umechelewa kuja? Yule aliyefanya sisi tukapata ajali ni Mandonga. Ajali gani? Akauliza Dr. Dida na Sia kama mjibu. Si ajali tulikuwa tumeipata mimi na wewe. Ah, okay. Huyo Mandonga ni nani? Nimemsikia Belinda akiwa anasema ya kwamba amemwambia huyo ndugu ya afe. Huyo ndugu ya afe. Maana kuna ndugu wawili tu ambao wanawafanyia kazi wao. Na tutegemee kifo cha Mandonga muda tu na wakati wowote ule, kwa sababu tayari ameshajulikana, alimalizia Thomas. Sasa ni kumtambua ndugu yake ni nani? Hili jina Mandonga ni jina lake halisi kweli? Akauliza Dr. Dida akizama ndani. Hebu tizame kitu, alijibu Thomas na kumfuata nyuma Dr. Dida pamoja na Sia. Dr. Dida akagusa gusa mahali na baada ya dakika mbili sura ya Mandonga ilikuwa imekuja kwenye kompyuta. Wow. Oh yes. Walianza kusoma na hakukuwa na mahali popote pale palipoonyesha taarifa za Mandonga akiwa na ndugu yoyote ule. Hamna kitu hapa, alijibu Dr. Dida. Sia alisogea na kuanza kupitia pitia picha za Mandonga. Hapa kuna picha ya mtu mmoja imejirudia zaidi ya mara tatu, huenda akawa ndugu yake. Hebu tuone. Thomas akasogea na kutizama kwa makini. Thomas, hebu jaribu kutizama kama kuna mtu wa namna hii katika kampuni. Hamna, alijibu Sia. Thomas alikagua mafaili yake kwenye kichwa chake kwa sekunde zaidi ya 50 na akajibu kwamba hamna. Niliwaambia, alijibu Sia na kutoka akiwa anawaacha. Umeona nini hapo? Aliuliza Dr. Dida. Atakuwa ni mtu ambaye ana wadhifa mkubwa kwenye kampuni ndo ambaye anashirikiana na Belinda. Atakuwa nani sasa? Kwa sababu kwa Muzaffar sidhani. Tukiachana na hilo, nimefikiria kitu. Kitu gani? Nataka nithibitishe kama Sia ni Salma. Hivyo nitaenda alipokuwa akiishi awali Salma na kuchukua kitu chochote kile kwa ajili ya kupima DNA. Vipi kama Sia atagundua? Hawezi. Nani atakayemwambia? Hakuna atakayeniambia, lakini nimesikia, alijibu Sia ambaye alikuwa yuko chumbani kwake na aliweza kusikia sauti zao. Hii inamaanisha siku ya ajali sikuwa pamoja na wewe. Uliniongopea. Asana ambaye nilikuwa naye kwenye ajali, mbona sikumbuki? Simu yake iliita na namba ilikuwa ni ngeni. Halo, Sia. Jani, toka nje. Nje wapi? Nje ya kwenu. Akajibu Jani na kukata simu. He, nje ya kwetu amefuata nini tena huku? Si alitaka kutoka nje ila alirudi ndani na kujitazama kwenye kioo kidogo, alafu akawa amejipulizia perfume na kwenda alikuwa ameitwa. Alimkuta Jani nje ya gari lake akiwa ameliegemea. Jani aliita Sia na kumshika mkono. Tunaweza tukaenda mahali kidogo, nahisi kama kichwa changu kimejaa. Wapi? Panda gari ya twende. Tunaenda wapi? Akauliza Sia na Jani alikuwa amefungua tu mlango. Walienda pembezoni mwa ufukwe na Jani aliteremka naye Sia kama amefanya hivyo hivyo. Wakatembea wote wakiwa kimya na Jani aliamua sasa kuvunja ukimya kidogo. Miaka kadhaa nyuma nilikutana na binti mmoja, yani nilipomuona tu nilimpenda hapo hapo. Lakini hatukupangwa kuwa pamoja, nadhani kwa sababu nilipotezana naye kwa siku hiyo hiyo tu ya kukutana naye. Nimehangaika kumtafuta kule toka niwe sawa kiafya, lakini juhudi zangu hazijazaa matunda. Na kwanza mambo yanazidi tu kuwa mengi kiasi kwamba sidhani kama nitapata muda tena wa kuweza kumtafuta. Kwa nini? Sijui, labda kwa sababu na wewe pia umetokea tena upande wangu. Alijibu Jani na kujichekesha kidogo kisha akamzungumza. Babangu anaumwa, sio kidogo, anaumwa sana. Daktari ameniambia kwamba ameshindwa kumwambia ukweli babangu juu ya ugonjwa wake, kwani anaweza kupata mshtuko zaidi. Hana zaidi ya miezi mitatu ndani ya dunia atafariki. Lakini si alisema ni tatizo la kupoteza kumbukumbu. Mimi hata daktari wake mwanzo nimeshaanza kutokumwamini kwa sababu alipoondoka babangu walimpeleka pale hospitali na mfanyakazi alisema ana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Ila Dr. Michael alipoona picha yangu kwenye simu ya babangu hakusema lolote lile. Ila babangu tayari Mwilini mwake ana sumu na haiwezi kuondolewa tena. Hivyo atafariki tu. Huyo Dr. Michael ndo amesema hivyo? Ndo akaniambia hivyo. Pia amesema babangu ana pressure ya kupanda, hivyo ameogopa kumwambia kwani anaweza akamsababishia hatari zaidi. Ukizingatia sumu iliyopo mwilini mwake hajaanza itumia juzi wala jana. Inaonyesha ni muda mrefu. Unadhani kwamba nani atakuwa anafanya hivyo? Musafari? Alijibu Sia. Hapana, mama yake. Sijui kwa nini anataka kumua babangu ili hali kila kitu kipo mikononi mwa mwanae. Kwa nini afanya hivyo? Sia, huenda sitapata muda wa kuweza kukutizama kutokana na mambo ambayo yanakwenda kwa mengi sana. Ila usiruhusu mwanaume mwingine akutizame. Unaweza kufanya hivyo? Sia alitikisa kichwa akikubaliana na Jani. Jani alimvuta na kumsogeza karibu na kifua chake. Baada ya mwezi mmoja, Salma, kila kitu ipo tayari. Sasa nimeshaandaa mazingira yote vizuri ya wewe kurudi tena mjini. Kiukweli nakushukuru sana Nesi. Bila wewe kuwa muelewa sidhani kama ningeweza kurudi tena katika hali yangu. Usijali kwa sababu watu wema bado wapo na wanaishi. Kiukweli nimeamini hilo kupitia wewe. Ila Salma, samahani kama nitakuingilia, vipi kuhusu Imani? Unajua Imani mwanao na hajawahi hata kuonja ziwa lako. Kwa nini sasa usijaribu kuwa karibu naye pindi unaporudi huko? Hapana, sitaji mtoe udhaifu wangu. Na ndio maana nitarudi huko, lakini nitarudi kama Salma ambaye amepoteza kumbukumbu ya tukio lilokuwa limetokea siku iliyokuwa imefanya maisha yangu yabadilike completely. Amina zani ya Imani ungeweza kumchukua na kumpeleka sehemu salama zaidi. Nani ataamini kwamba umetorokaje hapa? Belinda na mama yake hawezi kabisa kuamini kirahisi namna hiyo. Ni kweli, ila nina plani nyingine bora zaidi ya hii. Plani gani? Akauliza Nesi na Salma akamsogelea hadi karibu alipokuwepo yeye. Wewe kufa, alijibu Salma na kumweka kwa sindano ya sumu shingoni Nesi yule. Sasa kama watu bado wapo, basi amini kwamba hata sisi wabaya bado tupo. Unataka mimi nikuamini wewe ambaye nilikupa fedha nyingi kuliko Belinda na ukaamua kunitunza? Vipi kama Belinda akikupa pesa nyingi kunizidi, si utampatia mipango yangu yote? Kikweli Nesi, mpango huu ni wa kwangu peke yangu. Hakuna siri ya watu wawili. Nesi alinyoosha tu kidole chake huku machozi yakiwa yanamtoka na Salma alishia kumcheka. Mwisho akafariki pale pale. Salma aliuvuta mwili wa Nesi na kuupeleka jikoni. Alitoa mafuta ya taa na kumwagia, kisha akaimwagia nyumba ile ndogo mafuta ya taa iliyokuwa imebakia. Alifungulia gesi na kuacha wazi, alafu kama ametoka nje. Akaona kibiriti cha gesi vile vile. Alitabasamu kisha akageukia boti ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili yake. Vipi dada, upo tayari tuondoke? Hapana, mwenzangu yupo ndani, sijui amekumbwa na nini. Ameondoka tu ghafla na damu zinamtoka puani. Hey, I say. Bwana yule akashangaa na mbio mbio kama elekea ndani huku akimwacha muuaji nje. Salma alimfuata naye akamzimisha kwa kumpiga na kitu kizito kichwani, kisha akamweka mlangoni na kurudi nyuma, akapanda ndani ya boti, na alijua mlipuko utamfikia hadi hapo alipo yeye, ila alikuwa ameshajiandaa kwa hilo. Baba, nakuja kurudisha kampuni yetu. Aliwasha kibiriti cha gesi na kurusha uelekeo ambapo ilipo nyumba, na kweli mlipuko ule ulimsukuma na yeye huku ukimbabua babua sehemu za mwili wake na kuisukumia boti baharini iliyoanza kuelea mdogo mdogo. Jamani, kuna moto kule. Mvuvi mmoja akiwa na wenzake waliweza kuona moto kwa mbali kwenye kisiwa kile kilichokuwa kimejitenga. Walianza kupiga makasia kuelekea kule, na huo ulikuwa ni mpango wa Salma, kwani alijua atakutana nao njiani tu na watamuokoa. Hivyo alijilaza na kujifanya alikuwa amezimia baada ya kuwasha koroboi katika boti ile ambayo aliyokuwamo. Mbona kama kutoka kwenye boti? Aliuliza mvuvi mmoja, na wenzake waliuliza wapi? Upande ule hauoni kama koroboi inawaka? Ndio, hebu tuende. Walimwelekea Salma na kumtoa pale alipo akiamini kwamba walikuwa wameweza kumuokoa. Sasa Salma kurudi. Na tunaye Sia, bila kusahau pembeni yupo Jan, mwanaume anayempenda sana Suhaila. Alijitambulisha kama Salma kwake, na Salma anakuja akiwa na sura ya Suhaila. I say, lugha gongana. Ngoja aje avamiwe na Jani hapo. Bana bana bana. Lakini sawa, tunaendelea msikilizaji, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Natumai unaielewa msikilizaji na unaenjoy. Ukipata kuielewa utaenjoy. Kama hujaelewa basi anza na sehemu ya kwanza, sikiliza kwa umakini sana. Huyu Sia alikuwa na sura ya Salma alivyokuwa amekutana na Jan, sawa. Alipopata ajali na Jan akabadilishwa sura na akapewa jina la Sia ili kubadilisha uhalisia.
Kwa hiyo kumbukumbu alizonazo japo kwa mbali sana ni kwamba aliwahi kupata ajali na mtu ambaye anaitwa Jan, lakini bado kumbukumbu hazijakaa sawa. Sawa, sasa Salma mwenyewe mwenye sura ambayo alikuwa nayo Suhaila anarudi, na Jan anaamini kwamba Salma mwenye sura ile ndio mtu wake sasa. Bana, endelea kusikiliza ikiwa ni sehemu ya tatu, tunaendelea kidogo kabla ya kumaliza. Unaambiwa Sia umepoa? No, I'm okay. Akajibu Sia na kumtizama Dr. Dida. Vipi, bado unawaza kuhusu lile jambo nililokuwa nimekwambia? Hapana, nawaza vingine tu. Vipi? Akauliza Dr. Dida kisha akawa ameketi na kumshika mkono Sia. Vitu vyangu tu hata havina maana kichwani. Ndio uwaze kiasi hicho? Vipi? Unaweza kuniacha mwenyewe? Aliguna tu Dr. Dida kisha kama inuka na kwenda. Thomas, Sia kama yuko vizuri au ameshagundua juu ya DNA ambayo tulikuwa tumeifanya? Sasa hata kama yeye sio Salma, lakini mbona alikuwa na sura ya Salma au ni mapacha? Wangelikuwa mapacha DNA ingeendana hata kwa asilimia 30 au 40 hivi, lakini asilimia 3, yani hawa hawana undugu kabisa. Du, basi kweli duniani wawili wawili. Lakini dokta, mimi nadhani kwamba ungelizika na Sia, maana naona uko busy sasa kumtafuta Salma. Kama utampata Sia utafanya nini naye? Dr. Dida akabaki kimya tu. Ila wakati akiwa anawaza hayo, Sia hakuwa na mawazo hayo kabisa. Alikuwa anamuwaza zake Jani ambaye hakuwa akimsemesha mara kwa mara ofisini. Tena alionana naye kwa nadra sana, kwani kwa sasa alikuwa ameshakuwa CEO, yani ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni yote ya babake, huku ndugu yake Muzafari akiwa nje ya kampuni baada ya kugundulika kwa upoteaji wa fedha zaidi ya milioni 70. Sia yuko wapi? Hajafika kazini leo bosi, alijibu Mudathir. Acha utani wako bana. Sia yuko wapi? Hajaja kweli kazini? Anaumwa? Sina dharura yake pia, nimpigie? Akauliza Mudathir. Hebu mpigie. Mudathir akampigia simu Sia. Mimi sitaki bana kuja huko. Naja kufanya nini na mtu mwenyewe yuko busy tu na mambo yake, hata aliangalia wala kusema chochote kile. Hapokei, piga tena. Mudathir alipiga tena na haikupokelewa. Jana alivuta simu yake na kumpigia Sia. Alikata bila kutazama nani anapiga. Ha? Ananikatia simu? Sia naye alikurupuka amekata simu ya nani baada ya ufahamu wake kuweza kumrudia. Alipiga simu na wakati ule nao Jan naye alikuwa anapiga simu, hivyo Jan alipata majibu ya namba inatumika, hivyo hivyo na kwa Sia pia. Kaniweka blacklist tena. Hey! Aliweka simu mfukoni na kabla hajatoka aliitwa na Malika ambaye aligeuka kuwa sekretari wake, kwani alifahamu vitu vingi vinavyohusu kampuni kwa sehemu kubwa sana. Tayari wawekezaji wako hewani. Mfuate Sia, mlete hapa. As you say boss. Mudathir aliinuka na kutoka pale alipo. Alijitengeneza uso wake na uliokuwa umevimba kwa hasira na kuachia tabasamu, kisha akamgeukia Marka. Naonekanaje? Handsome zaidi ya handsome. Jan alienda kwenye laptop yake na Marka alibaki akiwa anamtizama huku akiwa anatabasamu. Atajua mwenyewe kama anataka apige tena. Si aliweka simu pembeni na kubaki akiwa anawaza aidha apige simu au aache tu. Hoi, sipigi mimi. Upande mwingine wa simulizi, habari, unazungumza na Dr. Michael nikiwa katika hospitali ya Taifa. Ndio dokta. Nazungumza na mzee Ahmedi au Baba Salma? Ndio, Baba Salma, kuna nini? Hapana, hapana, usiwe na pressure, kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe ila nahitaji umakini wako. Jamani, ni mwili wa binti yangu umepatikana au? Akauliza Baba Salma na mamake na Belinda alikuwa yuko nyuma yake. Nini? Mwili wa Salma umepatikana? Hapana, haiwezekani. Hapana, sijasema kwamba amekufa, ila Salma amepatikana, yupo katika hali salama kabisa na yeye ndo ambaye ametoa namba hapa kwamba tukupigie. Naomba niongee na binti yangu tafadhali. Naomba niongee naye. Halo baba, Salma binti yangu. Inawezekanaje? Akauliza Baba Belinda. Alitoka hapo mbio mbio kwenda kumpigia mwanae Belinda aliyekuwa ofisini kwake. Mama, kuna nini tena? Maana nikishaonaga simu yako tu lazima ije na tatizo. Salma ameamka. Unasemaje? Ameamka? Vipi, anakumbuka chochote kile kilichotokea? Nesi anasemaje? Belinda ameamka akiwa hospitali ya Taifa na hapa babake ndo amepigiwa simu hapa. Belinda akaishiwa na nguvu na kujikuta akiwa anadondoka chini yeye pamoja na simu yake. Upande mwingine wa simulizi, Belinda alitamuza Fali hapa taarifa za Salma akiwa hayupo mbali na eneo lile la kampuni, kwani mara zote alipenda kuja karibu na eneo lile. Salma yuko hai. Salma yuko hai, amenipigia simu mimi.
Sijui imekuwaje hata sielewi. Alijibu Belinda. Muzafari akamfuata na kwenda kumuinua kwa kimkaba. Ulimchukua? Wewe ndio uliuchukua mwili wa Salma na kusema kwamba unaenda kutupa. Imekuwaje Salma kawa yuko hai? Unataka kunichezea mchezo gani? Eh? Muzafari, usinichanganye. Salma tulimuua wote, ningeweza kumwacha hai wakati najua kabisa akija atatusababishia matatizo wote. Sasa imekuwaje hajafa yule jamaa uliyempa akamzika yuko wapi? Belinda akashindwa kujibu swali lolote lile. Belinda, I'm talking to you. Muzafari akamtingisha tingisha Belinda ambaye alikuwa anawaza zaidi ya hayo awazayo Muzafari. Kuna nini? Mnaonekana kugombana kwa nje. Kumbukeni ofisi haina ukuta, ni vioo tu. Muzafari aliondoka na kumwacha. Baba, tumeisha. Kivipi? Kuna nini kwani? Salma, sijui imekuwaje yupo hospitali ya taifa. Nini? Salma yuko hospitali. Salma gani Belinda? Salma si yupo kule kisiwani? Hayupo. Unasemaje? Upande mwingine wa simulizi. Halo? Nani? Salma? Daktari alishangaa kwa kweli kweli na kumtizama Thomas. Muda huo huo nje alikuwepo Mudathiri na Sia. Sasa ungepokea tu simu. Mi hadi naambiwa nije huko aisee. Ah. Nikukwambia uje. Mumeo kasema nenda kamlete hapa. Si alifurahi kwa chini chini tu kisha kajibu. Hata sio mume wangu, ni kaka yako huyo. Alafu yule sio kaka yangu, ni mdogo wangu jue. Mdogo wako? Mbona muita bro? Si ndugu yangu wa kiume. Mtajua wenyewe. Twende hebu. Si Mudathiri liita alikuwa anaingia ndani ya gari. Halo? Nani Salma? Hospitali? Sawa nakuja. Alikata simu na kumwambia Sia, Salma amepatikana. Salma? Ndio. Si alibaki kimya tu na hapo alimuona Dr. Dida na Thomas wakiwa wanatoka mbio mbio. Aliegemea zake siti ya gari na habari za uwepo wa Salma zilimfikia Jan alipokuwa akitoka ofisini kwake. Mnaongelea nini? Alimuuliza mfanyakazi mmoja. Madam Belinda amepokea simu ya kwamba Madam Salma yuko hospitali ya taifa, hata bosi Muzafari ameenda huko. Umesema hospitali gani? Akauliza Jani, na baada ya kupewa jibu naye alienda huko huko. Watu wote walikuwa nje wakisubiri wito wa dokta wa kuingia ndani ya chumba alichopo Salma. Dr. Michael alitoka. Mnaweza kuingia sasa. Mr. Ahmedi au Baba Salma alikuwa ni wa kwanza kuzama ndani, huku wengine wote waliobakia wakiogopa kuingia ndani. Mudathiri alifika akiwa na Sia, Dr. Dida pamoja na Thomas. Wao walikuwa wamezama ndani huku wakimwacha Belinda, mama yake na Muzafari pale pale walipokuwa wamesimama. Hey! Thomas na Dr. Dida alishangaa sana wakatizamana, kwani hapo ndipo alipata uhakika sasa ya kuwa Sia na Salma wamefanana, isipokuwa tu hawakuweza kutambua utofauti wao ambao ulipatikana kwenye viini vyao vya macho. Salma alitabaki na kumkumbatia mwanae. Walikaa kwa zaidi ya dakika wakiwa wanamuuliza maswali Salma ambaye alionyesha hakumbuki chochote kile. Nakumbuka mara mwisho nilikuwa nipo kwenye gari lakini sikumbuki chochote kile kuanzia hapo. Nimejishtukia tu nipo hapa, kwani kuna nini? Nilipata ajali yote mbaya? Ni miaka zaidi ya 5 Salma imepita, unasemaje kwamba ukumbuki? Miaka 5? Akauliza Salma kujifanya akawa anashangaa. Jan aliingia ndani na Blake zilikuwa zipo kwenye kitanda cha Salma. Jan aliita Salma na kuinuka kaenda kumkumbatia Jan kwa kimlamba na busu mbele za watu. Muzafari na Belinda nao wote walishika mdomo kwa mshangao huku Sia akibaki kuumia moyoni. Salma akajitoa na Jan kama mtizama huku akiwa anaanza kumshikashika usoni. Niliwaambia kwamba siku ya ajali sikuwa mwenyewe, hakuna aliyeniamini. Niliwaambia kwamba nilikuwa na wewe Salma, umerudi tena katika maisha yangu. Jani alimbusu mdomoni Salma kwa miemuko yake na Sia alitabasamu kidogo tu kisha akaamua kutoka zake nje huku chozi likiwa linamdondoka na aliona kabisa hana tena cha kupata, sio kwa Jani wala kwa Dr. Dida, kwani Salma mwenyewe amesharudi katika nafasi yake. Wakati anatoka Mudathiri alimuona na alishindwa hata kumfuata, kabaka na mtizama tu Jani na Salma. Baada ya dakika nyingine 10 kupita sasa watu walikuwa wakicheka tu kwa furaha huku Jan akiwa pembezoni mwa Salma. Thomas, Sia yuko wapi? Akauliza Dida, na watu walipotazamana hawakuweza kumuona Sia. Aliondoka muda mwingi tu, alijibu Mudathiri akiwa ameegemea ukuta, na hapo Jan sasa akili kamjia kuhusu Sia. Akamtazama Mudathiri na kumkuta akiwa anatazama zake juu ya chumba kile. Hataki kuwa mshenga hapo. Dr. Michael alirudi. Jamani jamani, mmekaa sana wapendwa, mtupishe sasa mgonjwa apumzike, pia kuna maaskari hapo tayari kwa ajili ya kumuuliza maswali. Jan, tunaweza kuongea kidogo? Aliomba Dr. Michael. Jan alitoa kadi ya benki na kuweka mezani, ila kabla hajampa Dr. Michael alimwambia, kuna milioni 3 hapa.
Hakikisha unanipa habari zinazoeleweka na nyingi za kutosha. Dr. Michael aliivuta. Nikikupa hii utahitaji na nyingine zaidi. Ehe. Sia anaonekanika kuwa mwanamke. Dr. Michael, unautana na hela zangu au? Haujaelewa, najua kuna msichana na mwanamke. Sia ni mwanamke. Ukimaanisha na mtoto, mbona hajawahi kuliongelea hilo swala? Hawezi kuliongelea kwa sababu pia sura alionayo sio yake. Sikuelewi. Na plastic surgery, nadhani hiyo itakuwa ni kazi ya Dr. Dida, na yeye pekee ndiye ambaye anaifahamu sura halisi ya Sia. Unaweza kuifahamu sura yake halisi ya huyo mwanamke labda? Sasa huko si tutatoka kwenye kazi za kidokta hadi upelelezi eti? Najua una connection na ndio maana nikakupa hii kazi. Nahitaji kumfahamu mwanae na sura yake. Huko nako Sia alibeba begi lake la nguo na kuondoka zake katika nyumba ya Dr. Dida, akiamua kwenda kuanza maisha yake sehemu nyingine kabisa. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii ya tatu. Bwana Jan yuko katika harakati za kutaka kujua sura halisi ya Bibi Sia, na kama akipata kuijua basi atajua kwamba huyo Sia ndo Salma mwenye sura ya Salma, na Salma aliyemdanganyaga yeye akiwa anaitwa Suhaila, lakini akamwambia kwamba anaitwa Salma, na huyo ndo mtu wake ambaye alikuwa naye. Sasa shida kuelewa kwamba Salma kwa nini alimkimbilia jana kumkumbatia kiasi kile mpaka kuanza kupeana mabusu, wakati Salma halisi najua kwamba alikuwa yuko na Muzafari na hakuwahi kuwa na Jani hata mara moja. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami, tutajua katika sehemu ya 4. Pengine Dr. Michael alikuwa amemwambia siri kwamba Jan anamtafuta sana mtu anaitwa Salma na amekuwa akimtafuta hivyo, kwa hiyo ili kuweza kuonyesha kwamba yeye ni Salma tofauti, akubali kuwa kwenye penzi la Jan. Na wa mashaka tuna hilo msikilizaji, tutajua katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 kama ndivyo mambo yalivyokuwa ama la. Au sio bana? Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi, director na kusimulia ndani ya S Mix Up sehemu ya 4 iko sasa hivi. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 pale WhatsApp upate sehemu ya 4 na mwendelezo wake mpaka mwisho kabisa sehemu ya 12. Haina msimu wa pili. Simu moja mpaka sehemu ya 12 ndio unakuwa ni mwisho kabisa wa hii simulizi. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.